Ujue kwamba KIBURI na KABURI wote wana baba moja, na mwisho wa kiburi ni kaburi. Na usizanie kamba kaburini pana tajiri. Kaburi hakuna tajiri, kaburini hakuna masikini, kaburini hakuna mrembo, kaburini hakuna comment on appelle bale ba PDG. Kaburini hakuna cheo, kaburini hakuna alikuwa shefu, alikuwa na poste, alikuwa na franga. Kaburini hakuna vile. Kaburini sote ni jina moya, denominateur commun, mwili wa marehemu. Kaburini sote ni masikini. Yenye nabakiaka mu maisha ni historia. Tenda wema, kumbuka wengine. Kikinabakiaka mu maisha ni tutakukumbuka kwa nini? Weye umeenda, uzao wako umebakia. Ule uzao wako ndio utariti ulichofanya duniani. Nilitatu ongea na wewe mwenye uko na position de force leo, uko na utawala. Ni kweli leo uko na position de force. Leo uko shefu, uko na kazi, uko na mot à dire. Nilitapenda niongee na wewe. Unajua, usiwazie pale kwenye uko ni kwa ujanja wako ambao njo unatuma unakuwa pale. Usiwazie que tu es plus intelligent que les autres. Usisahau kama wenye biko très intelligent habakwake na ile position yenye uko nayo. Ce sont les moyens et les faibles njo banaenda jikuta na biposte vya pata vyenye uko navyo. Leo uko na franga, uko na kazi, usizarau mwenye hayapata. Usizanie kwenye uko pale c'est parce que ni connaissance muyomba, ni député, ni connaissance familiale, connaissance ya rafiki, ni connaissance juu kuko yuko na maconnaissance mais habayapata position d'installation. Usiwazie kama uko pale njo uko plus intelligent, uko na mayele kushinda wengine, uko mjanja. Usizanie aseme ni franc-maçon juu uko mloge fulani, ayo njo ilikupatia mapuissance unaikala pale. Hapana. Usizanie aseme ni juu uko na madistinction juu mkazi bali kupromouvoir ile poste unaimérite. Hapana. Njo uanze ikalia wengine, uzarau wengine, uone wengine hawezi sema. Chenye ningekushauria ni hiki: acha monument. Kuacha monument ni namna gani? Acha orgueil. Kuwa simple. Kukuwa simple haiko kukuwa simple ya masifa na kukuwa simple ya imposition. Kukuwa simple menake ni kuongea na wengine na kutia wengine gisi ya uwezo yako inakufikia. Patia wengine, kula na wengine, usipatie wengine franga, ile ni kushimanga. Kila mwenye anapanaka franga jiko na position de force ya yulu anakuko na shimanga ule mwanampatia makuta. Kwa nini asimupatie kazi, asikuwe na msogelea? Patia wengine juu saa utakuwa uko chini, ule mwenye ulipatia taka poste, wale ulipatia patia hii poste njo batakurelever wakati batakupiga vita kule yulu. Mordekai, wakati bataingia kikao kya kuua mfalme, Mordekai wa kumulango ule portier njo atenda dévoiler secret, njo atenda ambia dada banataua bwanako kuwa hivi. Bale ba chini benye unasema nabo bien, bale be unaongeaka nabo, bale benye ulipatia uko najifungia kumaposte, kupatia watu poste mpaka bakuabudu, kupatia watu poste na unajikuta uko na signature ya mwisho kupatia watu mpaka bakuletee ngombe, mpaka mwenye hana ngombe hamérite, hawezi. Na kuko wana mérite ile poste hautaki batia pale. Wewe unajifanya wayulu sana kusema wakufikie, haupendi ingiza watu kupatia watu macontrats unazifanya coop. Chunga sa batakupatania. Mordekai atasinyia bakie kumulango, hata ambia secret yenye biko wanakupatania. Na ijapo unawezi toka, kazi inaweza isha, mais mwenye ulifanyizia mema, wenye ulifanyizia mema, mema haioze, mema haioze. Acha kiburi. Position yako de force leo isikuwe mwanzo ya kutaka bakuabudu. Leo kamwayeka naitika, leo kila kitu kinaendeka, leo vyako vinabana. Usipende watu wakuabudu na wakuogope. Shuka.
Ingiza watu, chomeka watu mwile makope, parce que ukikuwa président leo unapenda kujikokote kila watu juu uyuwe mwenye atakulinda.